Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Sawa, wakati huu mtazamaji wa Mbengo TV, tupo msibani kwa Maunda Zorro na huyu tuliye naye hapa ni baba mzazi wa Maunda Zorro, Zahil Zorro.
Sio kunipa hata namba yako hata kama.
Baba, shikamoo.
Mara.
Shikamoo.
Huyu
Marahaba.
Ni nani huyo?
Kasti.
Ni nani yake?
Hawa ni wanamuziki wa awali wa Bongo Flava nzio. Umri utanipa.
Okay, sawa. Okay, sawa.
Ngoja zaliwa.
Kipindi hicho bado kabisa. Kwa taarifa ambazo tumetufikia, Maunda amepata ajali.
Ya.
Ajali ilikuwaje? Na hiyo siku kabla ya ajali alikuwa wapi na ilikuwaje mpaka
Alikuwa kwenye msiba wa msichana mmoja, sijui wapi, sijui Kinondoni, sijui Masaki. Walikuwa wote na Banana na mke wake Banana, na Maunda alikuwa kule na mtoto wake wa kwanza. Lakini ilitokea walikuja mpaka nasikia Nolasco na Banana. Alafu baadaye wakati wanaachana, Maunda tu kutokana na impulse akamwambia wifi yake, wanapatana sana, anaitwa Zaituni Walele, akamwambia mchukue kifaa, mchukue mtoto. Akamwambia poa. Kwa hiyo Zaituni akamchukua mtoto. Tuseme ndio kama Mungu ndio salama, sababu amegongana na gari kubwa, magari ya mchanga huko yanayopita huko yanaitwa Mendes, magari makubwa sana.
alivyogongana nayo alifariki hapo hapo au ilikuwaje? Alichukuliwa akapelekwa hospitali?
Alifariki hapo kwa sababu alikuwa anashindwa kumtoa, kwa hiyo alikuwa na bleed, miguu aliumia, miguu na mkono ulivunjika na miguu ilivunjika, lakini alipasuka eneo hili, akawa anatoa damu nyingi sana. Unajua watu hapa alishindwa kumtoa, na nadhani siku ilifika, siku ikifika hakuna ujanja.
Okay, marehemu ameacha watoto ngapi?
Watatu, Richard Zorro, alafu kuna Zaki Maginga Antoni, na kuna D'Angelo Mbogo au nini nani D'Angelo, Bimji Maginga pia.
Na wote hao walikuwa wanaishi naye marehemu.
Wanaishi nao wote, wako kwa huko hapo nini huko ni yani, hii ni shughuli inafanyika hapa kwa sababu alikuwa hajaolewa, lakini ndio alipewa mahali, lakini lazima ifanyike hapa kwa sababu alikuwa hajaolewa. Tanzania legal system, kama mwanamke hajaolewa sio mtoto, sio responsible ya mzazi mwenzie, ni responsible yangu. Yeah.
Okay, na watoto mpaka sasa hivi wameshafika kwenye eneo la tukio, na maanisha hapa msiba.
Watoto ni wadogo sana. Watoto ni wadogo sana. Hawezi kuwa hapo. Hata Banana na watoto wengine hawezi kuwa hapo.
Okay.
Sababu hapa ni sehemu ya msiba. Watashangaa kuona watu wanalia. Tutawapa mawa, lakini nadhani siku ya mazishi definitely wataletwa. Yeah.
Ratiba ya mazishi imekaje mpaka sasa hivi?
Nasikia ni Jumamosi. Nimsikie Banana anaongea. Lakini ni vyema baadaye ukampigia akakwambia. I'm not sure. Kwa sababu mimi najua kwa wale inatokana na kule checha kukuwa na sali. Ni Mkristo yeye. Ni Mlutheran. Kule kukuwa na sali watatuambia, watawaambia sijui inakuwaje. Lakini tunataka tufanye kwa heshima ya imani yake. Tufanye vile alivyokuwa anaamini. Siku za mwisho Maunda alikuwa mcha Mungu sana. Na alikuwa anaenda kwenye shughuli nyingi za watu, kwenye misiba. Nikajua mwanangu amekuwa. Mara mwisho tulienda katika msiba wa mtoto mmoja Pepe ambaye alizaliwa hapa Sabasaba ambako sisi tulikuwa tunakaa. Nimeenda kule wao nao kutua ngoma upande wa pili kama Mikwambe. Halafu kule mimi kutoka kule siku ya pili nikaanza kuumwa corona ile, corona ile. Mafua alafu koo linauma sana, mwili wote unauma. Lakini nikaona siwezi kuambia watu wangu, akija watapata. Kwa hiyo niko peke yangu. Nikaenda nikala sumu peke yangu kijeshi. Siku 8 sijakula, nakula madawa tu, lakini nikawa fresh. Siku ya 9 nikamwambia rafiki yake aitwa Biti Luoga, hayuko hapa, nikimwambia Maunda atajua utani, niletee chakula na mboga za majani nyingi kama mnavyo, lakini ujue mimi nilikuwa naumwa corona. Akaniletea, akashangaa kweli. Maunda waje? Akamwambia sijamwambia mtu yote, sikutaka augue. Basi tukakaa pale tuko wenyewe tu na yeye mtoto wangu, akanilisha.
Maka nilimwambia nitakula mwenyewe, ndio akasema hapana. Akaisha mpaka chakula kama kidogo sana. Ndio akanipa akaingia nacho ndani. Alafu kuanzia hapo Maunda akaniletea chakula kila siku kwa muda wa siku 7. Hiyo last week.
Last week.
Last week. Kwa hiyo wiki hii walikuwa na vikao vyao vya hiyo msiba wao kumaliza, na nasikia ule mkuu mwenzake Maunda ni mzazi mwenzake Maunda ameteuliwa kuwa ndio msimamizi wa mirathi. I've lost my friend. I've lost Maunda. Asante.
Na Maunda alikuwa mtoto wangapi kwako?
Wa saba.
Mtoto wa 7. Okay, sawa. Na
Ndio mtoto wangu wa pili kwa ndoa, lakini nilioana na Angela Mainya. Ilikuwa 1981. Mwaka 81.
pole sana, pole sana.
Mwaka 83 akazaliwa. Banana tarehe 25 Mei bana akazaliwa. Unajua mpaka leo waga birthday ya Maunda inanikosa kwa sababu Maunda alipozaliwa tu mimi nilihamishiwa Dar es Salaam. Sababu mamangu alikuwa anaumwa diabetics. Kwa ni karibu kaja Ruvu pale karibu. Kwa hiyo I've lost
Pole sana baba. Pole sana. Okay, ni moment ipi au ni kitu gani ambacho utaendelea kukikumbuka kwa Maunda Zorro?
everything. Everything. Tumekuwa pamoja kwa miaka 30.
Pole sana.
Never miss a day. Hapa ndani tumekaa miaka kama, maana mimi mwaka wa 9.
Pole sana.
Kwa hiyo kwa maana tulikaa miaka 3 ndani. Miaka 6 ndo kakaa huko kwa mchumba wake. Yeah.
Na huyo mchumba wake yupo hapa.
Yupo hapa, alikuwa na nadhani yuko na bana. Watakuwa wanashughulikia kwa sababu mambo ya msiba wa Kikristo ni very expensive. Jeneza, kuambia kanisani. Alikuwa mtoto mzuri kanisani, anaenda sana kwenye vigango, vitu vingi. Yeah, Aprosta. Asante.
Pole sana kwa msiba. Mtazamaji, endelea kuwa nasi ili tuendelee kukujuza kila kitu ambacho kinatokea msibani. Tupo Mji Mwema Maweni kwenye msiba wa Maunda Zorro. Yes, ni wapi?
Hii ni Kisota Estate.
Kisota.
Kisota Estate Block 4.
Okay. Okay, sawa, kama ulivyosikia
Mtaa umeandikwa pale nje, ndo mtaa wa nyumba yangu ni namba 2. Mtaa umewekwa juzi tu, sija kata Tarangire ni National Park eh?
mtaa wa Tarangire.
Haya.